Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kwa hiyo tunaamini utakuwa mchezo mzuri kweli kweli kwenye mbinu, lakini pia kwenye ufundi pale kwenye pitch. Wako na wachezaji wazuri, wako na mwalimu mzuri, lakini pia sisi Yanga tuko na benchi la ufundi zuri, tuko na wachezaji wazuri ambao tunaamini watakwenda kuipambania nembo ya klabu yetu iweze kupata matokeo mazuri, kurudi katika nafasi yetu ya kwanza. Mchezo huu utapigwa Azam Complex kama nilivyowaambia majira ya saa 1 kamili jioni. Nichukue fursa hii kuwatangazia viingilio vya mchezo huu ambavyo tayari vimeshaanza kuuzwa kwenye vituo mbalimbali, lakini pia kupitia mitandao ya simu wenzetu wa Ncard tayari wameshatoa huduma huko, viingilio vimeshaanza kuuzwa. VIP A ni shilingi 20,000, VIP B ni shilingi 10,000 na VIP B ni 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Naomba nirudie kwa ambao hawajasikia vizuri. VIP A ni shilingi 20,000 mchezo wetu wa Yanga na Namungo Football Club. VIP B ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Mechi hii itachezwa Jumatano Azam Complex saa 1 kamili jioni. Sasa mechi hii ina upekee wake. Mbali na kuwa mechi ya ligi kuu ya NBC, lakini mechi hii sisi Yanga, mechi hii ina upekee wake. Na upekee wake ni upi? Juzi wakati klabu yetu ipo Kigali, Rwanda, na tukacheza mechi dhidi ya Al Merreikh pale tukashinda goli 2-2. Stori kubwa Afrika haikuwa Yanga kushinda goli 2-2 ugenini. Stori kubwa iliyotikisa Afrika ni rekodi ambayo mashabiki wa Yanga wameiweka, kwa kuwa mashabiki wa kwanza barani Afrika kusafiri umbali mrefu na timu yao kwenda kuishangilia kwenye uwanja wa ugenini. Story ilikuwa hapo. Mashabiki wetu wa Young Africans wameiingiza klabu yetu kwenye historia, wameipa rekodi klabu yetu kuwa klabu ya kwanza iliyokuwa na mashabiki wengi ugenini kwenye mchezo wa Champions League. Hakujawahi kutokea mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kukawa na mashabiki wengi kiasi kile ambao walitokea pale Kigali. Tunaonaga kwa timu za kaskazini zikija hapa wamezidi sana watu 100, 100, 110, 150. Hata wao kwa wao wakicheza, labda wanacheza Wydad na Al Ahly, mashabiki wamesafiri sana, hawatoboi buku. Yaani mechi inapigwa pale hawatoboi buku ambao wanasafiri. Yaani kwa mfano wa Morocco wanasafiri wanakwenda Misri, hawatoboi buku ambao wanaingia uwanjani. Na hapa hatuzungumzii wale ambao wanaishi kule, sababu je, kuna timu zinasafiri alafu unakuta kuna wanafunzi wanasoma kule, kuna Watanzania pia wanaishi kule. Tunazungumza msafara wa mashabiki ambao wametoka Tanzania wameenda nchi jirani kwenda kuishangilia timu yao kwenye mchezo wa ugenini. Hapo ndiko stori kubwa ya Afrika ilipokuwepo. Na nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans waliohakikisha wamesafiri kilomita nyingi kwenda kuitengeneza heshima ya klabu yao, kwenda kutengeneza historia na rekodi kubwa ya klabu yetu ya Young Africans. Sasa mchezo huu wa Jumatano, uongozi wa Young Africans umeutengeneza maalum kuwa mchezo wa sisi wanayanga kuwatambua na kuwapa maua yao mashabiki na wanachama wote ambao wamesafiri kutoka Tanzania kwenda Kigali, Rwanda. Nazungumzia kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Mwanza, Geita, Kigoma, Kahama na sehemu nyingine ambazo nimesahau kuzitaja. Wote ambao walisafiri siku ya Jumatano pale Azam Complex, mchezo huu ni maalum kwao, kwa club kusherehekea pamoja historia hii na kuwapongeza kwa kuisaidia klabu yao kuingia kwenye hiyo rekodi, klabu ya kwanza Afrika. Sasa mchezo huu tutautoa special Kwa ajili ya hawa mashabiki wetu. Kwa sisi ambao hatukubahatika kusafiri, ambao tuko Dar es Salaam kwa sababu tofauti tofauti ya kusafiri, uko zako Mbande, uko zako Mbagala, Kinondoni, Kawe na sehemu yote ile, hukubahatika kusafiri kwenda Kigali Rwanda, kwenda kuishangilia timu yako. Mchezo huu wa Jumatano ni mchezo wako pia maalum wewe kuja kuwapongeza mashujaa wa klabu yako ambao wamekwenda kuitengeneza historia ambayo leo hii wanayanga wote tunajivunia nayo. Hukusafiri, lakini leo hii unaweza kuingia kwenye grupu la WhatsApp ukatamba kwamba klabu yangu imeweka rekodi, tumekwenda kuujaza uwanja wa ugenini. Hukusafiri, lakini unaingia kwenye peji yako ya Instagram unatamba kwamba klabu yangu imeweka rekodi ya kusafirisha watu wengi kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo mchezo wa Jumatano dhidi ya Namungo, wewe ambaye haukusafiri utakuwa umefanya kosa kubwa kama hautakuja Azam Complex kusherehekea pamoja na mashujaa ambao wamesafiri umbali mrefu kwenda kuitengeneza historia ya klabu yetu. Tunataka ambao wamesafiri wako Mwanza, ambao hawatapata bahati ya kuja kwenye mchezo huu wa siku ya Jumatano, wakiwa kwenye TV wanaona Azam Complex imejaa na wanaona wakipewa maua yao. Sasa maua yao tunawapa kwa namna gani? Kwenye football inafahamika shabiki ni mchezaji wa 12 kiwanjani. Hii kila mtu anafahamu. Na kwenye hiyo dakika ya 12 mashabiki wote wa Yanga ambao tutakuwa tumeingia Azam Complex, dakika ya 12 ya mchezo tatakiwa tusimame kwa dakika moja, tupige makofi ya heshima kwa kuwapongeza wananchi, wanachama, mashabiki wenzetu ambao wamesafiri kuelekea Kigali kuitengeneza historia ya klabu yetu. Dakika ya 12 ya mchezo tatakiwa tusimame uwanja wote wa Azam Complex. Lakini pia kama upo kwenye kibanda umiza popote pale, dakika ya 12 mwananchi unatakiwa usimame, waambie leo tunawapongeza mashujaa wetu ambao wamesafiri umbali mrefu kuitengeneza historia ya klabu yetu. Na dakika hiyo ya 12 kutakuwa na surprise ambayo uongozi tumeiandaa pale, mtaiona Azam Complex. Kwa hiyo kubwa kwa mashabiki ambao watakuja Azam Complex, kwanza lazima uje. Haiwezekani Afrika imeona picha yetu pale uwanja wa Kigali Pele, watu wamejaa namna ile. Mchezo unaofuatia lazima mitandao mikubwa Afrika ifuatilie hiyo timu, waanze kujifunza tamaduni zetu, wajifunze tunawezaje kujaza viwanja vya ugenini. Maana yake wanataka kuona uwanja nyumbani tunafanyaje. Kwa hiyo nikwambie mshabiki wa Young Africans, hapa ndiko wakati ambako tunataka tutengeneze standard yetu. Standard ya timu yetu itengenezwe hapa siku ya Jumatano mapema kabisa. Mechi inaanza saa 1, sisi saa 12 tumeshaja hapa, na ikifika dakika ya 12 tunasimama wote tunawapigia makofi kwa dakika moja mashujaa wetu ambao walisafiri kwenda Kigali. Baadhi tutakuwa nao pale Azam Complex, sababu kwa taarifa ambazo niko nazo wameshavuka Morogoro, wanaingia sasa hivi Dar es Salaam ndani ya masaa mawili yajayo, lakini wale wa mikoa jirani tayari wameshafika na Mwenyezi Mungu amejalia wamefika salama. Kwa hiyo hawa ambao walitokea Dar es Salaam masaa mawili kutoka sasa hivi watakuwa wameshaingia na kupumzika kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo hawa wengine tutakuwa nao pale Azam Complex, lakini wengine ambao Kahama, wako Bukoba, wako Mwanza, lazima tuwaonyeshe kwamba sisi ambao hatukusafiri tunajivunia nao pamoja na tunawapongeza kwa historia ambao wameitengeneza. Hakujawahi kutokea, ni sisi peke yetu. Kwa lazima tujivunie hilo jambo. Lazima tuonyeshe kwamba hili jambo halijatokea kwa bahati mbaya. Hii ni klabu kubwa na ina wanachama kweli wenye mapenzi na klabu yao. Ina wanachama ambao wanaipenda timu yao, sio mashabiki tu ya ambao wanapiga mdomo mwingi mitandaoni hawaonekani viwanjani. Jumatano ni siku yetu kwenda kuionyesha Afrika kwamba hatukujaza uwanja ugenini kwa bahati mbaya. Kwa hili ni deni kwa wanachama na mashabiki wa Yanga ambao hawakusafiri kwenda Kigali. Natakiwa mje kwa wingi siku ya Jumatano pale Azam Complex, na dakika ya 12 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutasimama wote kama ilivyokuwa utaratibu wetu la season wakati tunazihesabu zile unbeaten. Dakika ya 12 tutasimama. Unaweza ukajiuliza tutaifahamu vipi dakika ya 12?
wakati tayari mechi imeanza. Kwanza tutakuwa na screen pale Azam Complex, kuna screen pale itakuwa inatuonyesha dakika, lakini tumewambia kuna surprise ambayo tutaifanya kwenye dakika 12. Kwa hiyo ikifika muda huo tunasimama wote kuwapa maua yao wanachama na mashabiki wenzetu ambao wamesafiri umbali mrefu kwenda kuitengeneza historia ya klabu yetu. Kwa hiyo mechi ya Jumatano haishii tu kuwa mechi ya ligi kuu, ni mechi special ya wanayanga kwenda kusherehekea historia yao na kuwapa maua yao wale wanachama na mashabiki ambao walisafiri umbali mrefu kwenda kuitengeneza historia ya klabu yetu. Kwa haya machache, ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru sana nyie ambao mlikuwa pamoja na klabu yetu Young Africans kwenye safari hii ya Rwanda, ambao mmesafiri, najua hamjawaambia wenzenu mazuri ambayo mmeyapata kule, na kama hamjaambiwa niwaambie ndugu zangu, wenzenu wameenjoy burudani nje ndani, na miezi 9 ijayo inshallah tutakuwa na ripota wengi Rwanda. Kila chombo kilichosafiri patakuwa kuna ripota yake itatengenezwa kule kwa ajili ya kukava story ya Tanzania na Rwanda. Hawajasema, nawaambia wenzenu wameenda kutengeneza maripota kule Kigali, Rwanda, mtawajua wakati ukifika. Nikaribishe maswali kama yapo kabla hatujafunga mkutano wetu huu. Karibu Nasib kutoka Ndola. Kutoka Ndola, shangaa nini?
Sawa.
Karibu.
Sawa, mimi swali langu ni moja Ali. Mchezo wa Jumatano ni mchezo wa ligi kutoka Tanzania Bara, na mchezo wa ligi inakuwa na taratibu zake, na mmesema kwamba itakapofika dakika 12 huwa kuna surprise. Lakini pia itakuwa ni mchezo, ni sehemu ambayo tutakwenda kuwapa maua wale mashabiki ambao wamesafiri na Young Africans kwenda Kigali, Rwanda. Labda pengine hiyo surprise yenu haitoingilia mchezo kwa maana ya kwamba bodi ya ligi wana taarifa za kwamba nyinyi mtafanya tukio hilo kwenye dakika hiyo, na kwa sababu kama hawana taarifa na kwamba mmeingilia vitu ambavyo sasa havipo kiutaratibu kutokana na aina ya mchezo.
Swali zuri, Nasibu Mkoma, na kujibu tu kwa kifupi, Nasibu, hii klabu inaitwa Yanga ni kubwa sana. Hii ni klabu ambayo haifanyi mambo yake kwa kukurupuka. Bahati mbaya tukitangazaga vitu watu wanavichukua na kuanza kuvidoubt. Itawezekana kweli? Lakini hatukurupuki ndugu yangu. Tayari imeshafanyika mawasiliano na bodi ya ligi, tumewaeleza idea yetu, na bodi ya ligi yenyewe, bodi ya ligi, unajua hivi vitu haviendi mbalimbali, ndugu zangu waandishi wa habari. Bodi ya ligi ni bodi inayolea vilabu vyetu. Vilabu hivi mafanikio utakayoyapata huwezi kuyatenganisha na bodi ya ligi yetu. Ukisikia ligi yetu imekuwa bora nafasi ya 5 barani Afrika, sio kwa sababu ya kuposti, unaelewa shehe, ni kwa sababu ya performance ya hizo timu zilizo chini ya bodi ya ligi. Kwa hiyo hakuna